Afisa programu elimu ya afya ya kinga Wizara ya Afya Dr. Tumaini Haonga amesema kwa sasa serikali inawekeza elimu ya kujikinga na kujihadhari dhidi ya Ebola kwa ngazi ya jamii ili kumwezesha mwananchi kuwa na ufahamu sahihi kuhusu ugonjwa huo.
Tunaiona Songwe kama mkoa ambao upo katika hali ya hatari zaidi. Huu mkoa una barabara kuu. Hii barabara ni lango kuu la SADC. Kwa msingi huo, wageni wengi sana wanaitumia hii barabara wakija nchini kwetu na vile vile wanaotoka nchini kwenda nchi mbalimbali za SADC. Tunafanya hizi juhudi za maandalizi ili endapo mmojawapo ambaye ana dalili akaingia nchini, basi jamii iwe imeandaliwa kutambua na vile vile kutoa taarifa ya huyo mgeni ambaye ana dalili za ugonjwa.
Imefanya mahojiano na baadhi ya wananchi wakiwemo wanufaika wa elimu hiyo ambao wameeleza namna elimu hiyo itakavyoongeza ufanisi, huku meneja wa tathmini mradi wa Ebola kutoka Red Cross Simon Kadogosi akibainisha matarajio yake kuhusu elimu hiyo.
Kikubwa italeta ufanisi mkubwa kwa sababu waliotumika asilimia kubwa ni watu ambao wako katika jamii. Wao wana uwezo mkubwa wa kuelimisha watu ambao wako katika maeneo yao.
Tunatumia hawa watoa huduma ngazi ya jamii kwa sababu moja tu kuu, kwamba hawa wanatoka moja kwa moja kwenye jamii yenyewe. Kwa mfano tunatumia machifu, tunatumia viongozi wenye ushawishi katika jamii. Ni kwa maana moja tu kwamba hawa watu wanakutana na watu wengi kwa wakati mmoja.
Mtambo huu unafahamika kwa jina la thermoscanner ambao unatumika kutambua watu wenye virusi vya Ebola wanapoingia nchini kupitia forodha hii ya Tunduma.
Kinaitwa walk through thermoscanner, lakini pia tunacho kingine kinaitwa handheld thermoscanner ambacho hicho ni cha kutembea nacho. Wale watakaopita katika hayo maeneo ambayo tumekwisha kuyabainisha, yani watakaokuja kwa treni tutawapima, hawawezi kuingia, na wale watakaopita katika eneo letu la mpaka wa Isongole na hapa Tunduma hawawezi kupita, maana tutawabaini mara moja.